Karibu Palm Village Apartments Mikocheni, Dar es Salaam. Hapa ndio utapata apartments nzuri za vyumba viwili, vitatu na vinne. Sehemu nzuri iliyozungukwa na bahari na mandhari nzuri ya jiji, bila kusahau shopping mall kwa chini. Na unapewa hadi miaka 2 ya kulipia kidogo kidogo kumalizia kulipa nyumba yako. Tembelea www.palmvillage.co.tz au 0659 800 800.
Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin TZA. Mwanamke mmoja Bi harusi kutokea nchini Kenya ameamua kutimua mbio dakika chache kabla ndoa yake baada ya kugundua ya kwamba bwana harusi alikuwa ni dereva Taxi na sio mfanyakazi wa benki kama ambavyo bi harusi huyo alikuwa anadhani. Bi harusi huyo anayefahamika kwa jina la Jackline Wanjiru ameamua kutimua mbio kutoka ndani ya kanisa la AIC Mbeeni lililopo eneo la Marafa katika kaunti ya Kilifi nchini Kenya. Tukio hilo limetokea Septemba 22 baada ya kugundua ya kwamba mumewe mtarajiwa aitwa Alfred Musa alikuwa akimdanganya kwamba anafanya kazi katika benki moja nchini humo katika tawi la Malindi, na kumbe hakuwa mfanyakazi wa benki bali alikuwa dereva Taxi tu. Picha na video zinazoendelea kusambaa mitandaoni zinamuonesha bi harusi huyo Jack akitimka huku mumewe mtarajiwa Bwana Musa akimfuata kwa nyuma akiwa pamoja na wahudhuriaji wengine wakijaribu kumsihi asitie kitumbua mchanga na asiharibu shughuli siku hiyo. Hata hivyo, harusi na sherehe hiyo viliishia hapo hapo baada ya mwanamke yule kuamua kutokubali kutumia maisha yake akiwa dereva Taxi, na hasa akisikitika kwamba kwa nini alimdanganya anafanya kazi benki wakati ya dereva Taxi, kwa nini hakumwambia tu ukweli.